Karibu ni siku nyingine tunazungumzia michuano ya AFCON na tutangulie kusema kwamba tunahongera Comoros, manake licha ya kucheza bila mlinda mlango kutokana na athari za corona walimsumbua Cameroon na pia walicheza wachezaji 10 baada ya nahodha wao kula kadi nyekundu na uliona jezi nambari 3 mgongoni, lakini Cameroon walipata shida sana kuwafunga Comoros. Halafu usisahau Gambia malimbukeni kwa mara ya kwanza mashindano haya, lakini waliweza kuingia robo fainali. Tunawatakia kila laheri, watacheza dhidi ya Cameroon mwenyeji. Hapa ni chumba cha habari, tutapata maoni ya wawili watatu. Huyu ni bwana Oginga Bernard ambaye anashughulikia na masuala ya dijitali na kurusha vikorombwezo na masuala kama haya. Yeye si shabiki sana wa michezo, yeye ni shabiki wa mziki, masuala ya ndoa, elimu na jinsia. Oginga, umefuatilia AFCON ama bado?
Nilianza kufuatilia alafu nikaacha.
Kwa nini? Nini kilikufanya uache?
Ushawaambia mimi si shabiki.
Ehe, na kuomba ujiunge nasi.
Ndio. Sawa sawa.
Ulevi wako usiwe tu ndoa. Njoo uone sasa wenyewe wenyewe huku katika chumba chetu cha habari. Huyu ni Walter Kinjo Kibet. Mpaka sasa Kinjo, tunamaliza raundi hii ya 16 baada ya mechi za leo na kesho. Mwanzo mpaka sasa mashindano unayazungumziaje? Wengi wanazungumzia Comoros, wanamzungumzia Gambia kwa mara ya kwanza, lakini vigogo kama Ghana wameaga mashindano, vigogo kama Nigeria wameaga mashindano na wakufunzi wameanza kupigwa mapanga.
Mm. Aha. Mm.
Nimeona rais wa Guinea amewaambia mwezi mkapigwa na timu kama Gambia.
Msifike hapa.
Wale ambao wanacheza Ulaya muunganishe tu mkienda huko tuonane wakati wa uchaguzi.
Mkienda huko. Lakini huo si ungwana, manake mchezo ni burudani, sije kwa kuingia sana kidogo. Mi nadhani kwamba hakufanya vizuri. Sasa muhimu sana ni kwamba ndio wamefika pale. Kuna wengine ambao tulitamani kwenda huko kama Kenya, tulitamani tukafungiwa na Komoro. Sasa si asubiri mwaka baada ya miaka ngapi, miaka 4 tuangalie tena itakuwaje, lakini miwili tusubiri
Kwanza ni miwili AFCON. Wewe unazungumzia mimi unarejelea uchaguzi.
miaka 2 tusubiri, mambo yatakwenda sawa.
Naam.
Nadhani ulivyozungumza mapema, nasema kwamba imekuwa yani surprise yani
Uliona ile jezi ile ya Comoros?
ya Comoros
3 imegeuka 16. Bara la Afrika, welcome to Africa.
16. Sasa muhimu sana ni kwamba kuna yale ambayo nilikuwa natarajia kwamba itakwenda sawa, kuna mengine ambayo yani nilikuwa nadhani labda kama kina Ghana nani wangeenda sana, lakini kina Nigeria kina Iwobi washaondoka.
Ndio hivyo. Na kijana wetu unamzungumziaje Peter Waweru, Cheruiyot?
Aha, anavyokimbia
Amezungumzwa sana anapokimbia na anapuliza kipenga. Lecturer anafanya kazi mahali.
anafanya kazi nzuri na kusisitiza tu kwamba Kenya tupo, hatukwenda, lakini basi anatuwakilisha vizuri, lakini hakupata na sana tutokio, ndio tutafurahia kwamba alifanya kazi nzuri na amepiga kazi nzuri sana.
Labda inaweza kuwa ni sunstroke na hatujui. Vipi lakini mechi za leo unaonaje? Senegal na Cape Verde imeanza, baadaye Morocco na Malawi itakuwa moja kwa moja Radio Maisha kuanzia majira ya saa 4 usiku.
Senegal na Cape Verde, naam. Mm.
Mechi hizi ubashiri wako?
Ehe. Wajua sasa hivi mambo magumu sana. Akiangalia mi huangalia sana kipindi cha kwanza. Naangalia kwamba kipindi cha kwanza kutakuwa na sare, hasa zaidi mechi kati ya Senegal na Cape Verde. Ukiangalia Cape Verde pia wanapiga mechi nzuri, lakini mimi nampigia upatu Senegal au sare. Naam.
Na Morocco?
Morocco kidogo si wale Morocco ambao nilikuwa natarajia wangepiga mechi nzuri. Vile vile Malawi ukiangalia wazito, lakini wacha niangalie hii mechi nitampa Morocco lakini 50-50. Mm.
Alafu unakaje kwenye chumba cha habari bwana? Ngoja.
Imekaje?
Kaje kwenye chumba cha habari ni kama unaota moto kule vijijini. Rogers Shitemi. Hii ni ngozi ya hii ni ya mbweha ama
Nyoka. Mm.
Hii tunapokotu kwa kina Kinjo hii.
haya, mna vitisho hapa vijana standard.
Kwa kina Pokot kwa kina Kinjo.
Kwa kina Pogisho.
Hiyo
Roji, so far so good. AFCON mengi yamezungumzwa. Kenya, Peter Waweru amezungumzwa, Comoros umeona mengi ambayo yamesemwa kwa usu. Mashindano mpaka sasa unazungumziaje?
Kwanza mimi nimefurahishwa Waweru amfanya kazi mufti huko. Jana pia Gilbert Cheruiyot alikuwa kwenye mechi baina ya Cameroon na Comoros alifanya kazi nzuri. Kidogo unajua tumeongezea sana mambo ya kufunga kufungwa, lakini kuna pia ule mambo ya red card. Kwa hizi mechi tano za round of 16 kumekuwa na kadi nyekundu kama tano ama nne.
Kama jana nafikiri mechi zote 4 zilikuwa na kadi nyekundu bwana.
Yeah. Kwa hivyo hiyo ni historia Sami. Yeah, inaonyesha labda kuna shida ama VAR imeleta uamuzi umekuwa mwingi sana kwa mujibu wa VAR. Juu vile kama mechi ya jana usiku baina ya Cameroon na Comoros, ule Mwethiopia referee wa katikati ilibidi aende angalie VAR ndipo akuja akapeana Kadi nyekundu kidogo.
Lakini unaonaje, ilikuwa kadi nyekundu eh?
Ya, ilikuwa kadi nyekundu.
Binafsi yangu naona
Ya, ni kadi nyekundu vile hiyo tackle ilitoka nyuma, alitoka nyuma, ingekuwa ni mbele labda ingekuwa mambo tofauti.
ilikuwa ni kadi nyekundu, naam.
Vile vile ile mechi baina ya Gambia na Guinea pia kadi nyekundu ikatoka. Kwa hivyo inaonyesha kuwa VAR kidogo inasaidia na tena inaumiza. Kuna ambao wata benefits zaidi ya VAR.
Kwa asilimia ngapi na inasaidia?
Hivi sasa kwangu mimi naona ni 50-50. 50-50.
50-50 eh?
Vile sasa kama Cameroon walifaidika jana, labda kwenye robo finali haitawafaidi.
Hivi umeonaje Cameroon? Nilikuwa naona takwimu kila mechi ambayo wamekuwa wakicheza kabla ya mechi mpinzani wao visa vitatu ama vinne vya corona, ikiwemo Komoro. Unajua wa Komoro walitupa tabu sana.
Kabisa kabisa.
Nakumbuka mechi yetu ya Harambee Stars na wao, wachezaji wakuu wanne wakipatikana na virusi vya corona.
Nakumbuka hiyo mechi ya Sunday
Kumbe malipo ni hapa hapa, sio hapa hapa duniani, ni hapa hapa Olembe
hapa hapa duniani. Olembe na Limbe na Duala.
na Limbe na Duala, mpaka jamaa wanakosa goalkeeper.
No, lakini si kitu mzuri Hasani. Vile ukiangalia kama ndio mwelekeo, uzuri wa hii mashindano itapungua. Juu vile sasa kama timu kama Cameroon inaamua sasa kutumia weaponize corona ndiposa iweze kushinda mechi, si mzuri kabisa. Juu vile sasa timu kama Comoros, mbona utumie ujanja kuwatoa? Swali gumu sana hilo. Juu vile sasa walipoteza wachezaji, hakukuwa na mlinda ngome, goalkeeper wote watatu wako na corona. Na baada ya mechi nasikia hawako na corona. Sasa inamaanisha
Lakini sisi Harambee Stars tukitoka hapa hatuna corona, tukifika Komoro tuna corona.
lakini bali na hayo, mechi ilikuwa nzuri, yule unakumbuka ule ndio hivyo.
Hata mimi sikutarajia wao kupata bao. Mwanzo wachezaji 10 tangu dakika 5 nilitarajia wangebugizwa 4.
Ndio hiyo, lakini sasa mpira udunda na nafurahi sana mlinda ngome. Alijizatiti, alicheza vizuri.
Lakini kuna mpira ulipigwa akawa anajisawa, nafikiri yeye ni beki.
Alijisahau, alidhani atashika handball. Ikampatia Abubakar kazi rahisi.
Nimejifunza kwenye hizi training zetu, hata kama magolikipa ni wawili ama matatu, kuna mchezaji mmoja mtegemee afanye haya mazoezi ya kuwa mlinda mlango. Yamewahi kumfika Dennis Oliech, unakumbuka? Kina Sergio Ramos, Rio Ferdinand.
Ndio hivyo. Nakumbuka hata kuna wakati John Baraza, haya hapa kuna Situma James ashai kufanya hivyo, ule wa FC Leopards.
Nakumbuka Ingwe, yule kutoka Uganda yule. Wakati Ingwe alikuwa amesusia mechi.
Ndio hivyo. Lakini kifupi ni kuwa pia nafurahia vile underdogs wamecheza. Ya, fauka ya kuwa na Comoros wameenda nyumbani, Gambia ndio wamefuzu kwenye robo finali. Tunisia pia walikuwa na hizi shida za corona wameweza kufuzu. Kwa hivyo
Tangu mechi ya kwanza ile ya Sikwase, mechi ambayo haikumalizika.
ndio hiyo sasa. Alafu kuna Malawi pia. Malawi pia wako na uwezo, wanaweza.
Unaionaje hiyo mechi Malawi na Morocco saa 4 usiku?
Hiyo mechi itakuwa ngumu sana. Vile Malawi wametoka kibahati bahati kwenye group yao na sasa wanastahili kuwa penye wako. Morocco pia wako na kikosi kizuri, kuna wachezaji ambao wazoefu, wachezaji ambao wako na njaa sana, wako na hamu ya kushinda taji. Unakumbuka kwenye AFCON iliyopita hawakufanya vizuri.
Kuna mbwa eh?
Sawa, Sunday Security. Kwenye AFCON iliyopita hawakufanya vizuri, World Cup pia hawakufanya vizuri. Kwa hivyo walirudi kwenye drawing board wakafanya kila kitu, na kocha ametafuta wachezaji wazuri.
Naam.
Hata no wonder hawezi kumkosa mchezaji kama Ziyech.
Hakim. Ngoja wapigwe na Malawi ndio utajua wana miss.
Hawajamkosa sana. Sasa kwanza unakumbuka kuwa Malawi wako na kit manager. Kit manager. Huyo ni kaka ndugu ya nani huyo? Kit manager.
Itoka mbali.
Yeah.
Kafanana na nani?
Mzee wa Mazingaombwe baba. Wako na kit manager, kazi yake ni kufanya vitu Black magic, magic.
Hata Gambia pia niliwaona wanazo. Kwa hiyo Roji, kabla sijasema na kit manager tukimalizia,
Kit manager nani kwani?
nani Okinga, kesho Inside Sports nitaendeleza ile gumzo na Robi. Na nini kingine kikubwa kesho? Gazeti la Standard umeniambia una makala speciali.
Makala speciali tumeguzia, kuna riadha zinaitwa Discovery Country Cross Country zitakuwa Eldoret Jumapili, na vile vile tumeangazia mzee mzima Eugene Mukangula, the young veteran, mzee mzima is only 26, big man.
Oh, the young veteran. He's only 26, eh? But he looks like he's 15.
No, but honestly ukiangalia Eugene bado ni kijana mdogo.
I know.
Kijana mdogo. Jumla amekuwa Thika 2000, between 2004 2016, 2000, 2014 and 2016, hapo ndo alikuwa anachezea Thika.
Alitoka Thika akiwa na miaka 22, 23 hapo. Kwa hivyo ni vile tu labda alijaribu kitu kufanya kitu na kika backfire. Yeah. So kiumri bado ni mdogo.
Hata akienda gym vipi, nafikiri ndo mwili wake.
Huo saizi ndio mwili wake, lakini anacheza ndimu, anawazungusha kuja ovyo ovyo, atakurudisha sokoni.
Haya bwana, unaweza ukavaa maski yako. Corona is real.
Shukran.
Tunapozungumzia watu wa ndimu, there is a young boy here. He's only 18. Lakini utafikiri ni nduguye mdogo Eugene Mkangula hapa. Huyu ni Steven Mkangai. Steve, huna raha kwa sababu Cameroon badala ya kuzungumzia ushindi wa jana, sasa ni vifo, na hata hiyo mechi huenda ikahamishwa kutoka Limbe. Ilifaa ichezewe kule, sio? Habari za hivi punde ni
Nasoma hapa kwenye BBC wanasema kwamba hiyo mechi itasongeshwa kutoka Limbe kwa ambao kulikuwa na mkasa. Yatayarishwa mpelekwa katika uwanja tofauti kwao, na wanasema kwamba waliaga dunia kwa heshima kuonyesha kwamba uwanja ulikuwa na mkasa, wasongeshe mechi katika uwanja tofauti.
Unazungumziaje huu mkasa Steve? Inanikumbusha ulikuwa uwanjani AFC na Gor Mahia, tunashuhudia mpira dabi, tukitoka nje tunakuta kumbe kulitokea maafa.
Na nafikiri ni ukosefu wa mpangilio hasa mechi za Afrika, kwa sababu nazungumzia mashabiki 50,000. Ukienda kama Europe, England, ukienda Italy, Belgium, mashabiki karibu 200,000 wanaingia uwanjani, lakini kuna mpangilio, hakuna maafa kama haya. Unajiuliza ilikuwaje uwanja unabeba mashabiki 80,000, wanasema kwamba uchukua 50,000. Ilikuwaje mapema tu kuwa na askari kuzuia watu kuingia ama kuwa na mpangilio? Ilikuwaje tiketi hazikuuzwa kwa wakati unaofaa? Kwa sababu mkiuza tiketi mapema inamaanisha kwamba ambao wananunua tiketi unajua kwamba kuingia uwanja ni kiasi fulani. Kwa hivyo kuna masuala ambayo nafikiri kwamba CAF itafaa kujibu, na pia Rais Paul Biya amesema kwamba lazima waandalizi wa mashindano watueleze kilichofanyika. Lakini picha mbaya sana kwa sababu ni kwamba picha kamili inajitokeza kwamba pia watoto wameaga dunia, watoto wengi sana. Ukiwa na familia yako uwanjani unakuta una mtoto, mnaposukumana mtoto anaaga dunia. Kwa hivyo ni mkasa ambao nafikiri kwamba liwe funzo, na wengi walijitokeza kuwatetea wa Afrika, kutetea mashindano ya ubingwa wa Afrika, lakini sisi wenyewe Afrika ni kama hatujipendi.
Hatujipendi.
Naam.
Mechi za leo, labda ubashiri wako, Senegal na Cape Verde imeanza, hawajafungana.
Imeanza, lakini Senegal kabla mashindano kulikuwa na wachezaji karibu 16 walikuwa na COVID-19. Mendy leo ndio ameanza katika mechi ya leo. Kwa hivyo Mendy kuwepo labda kuisaidia timu. Sijamuona Sadio Mane yule ambaye huwa mtumwa wa wazungu katika mechi za ligi wa England. Sijamuona Sadio Mane ambaye hujituma kumpa raha Klopp. Hapa Afrika nahisi kwamba anakuwa mwoga mwoga, labda kuangalia kama kutakuwa na majeraha. Na nafikiri kwamba Senegal kazi kubwa, wengi walikuwa wanaangalia Aliou Cisse. Alifika finali mwaka 2019, mwaka huu nilitarajia kwamba atabeba taji, lakini anavyocheza sijaona mahanja kushinda taji.
Unaonaje labda ukiangalia Senegal kikosi kizima wanacheza Ufaransa, Ujerumani, Italia, Hispania. Hakuna mchezaji anacheza nyumbani. Labda walikuwa wanahitajia mechi za makundi wasomane somane miguu, socks, viatu, ndio wazoeane mashindano yakiendelea.
Sidhani ni wachezaji ambao wamelelewa wakicheza mpira, wale wanajua kwamba mpira ni kucheza kule kwao ni kama tuseme ni mambo ya kawaida. Wanajua kwamba Mlama akiwapa utampa nafasi, Kinjo atacheza, wanafahamiana uwanjani. Sidhani kama hiyo ni sababu, lakini kuna kitu nimejifunza Kauleni. Ukiangalia makala ya mwaka huu tofauti na miaka mingine ni kwamba hakuna wale wanaitwa underdogs, hakuna timu ndogo. Hakuna timu ambayo inasema kwamba iangalie Comoros, iangalie hii Malawi, mahali ilikotoka. Malawi ndio hawajulikani, lakini unapofika uwanjani wanajituma. Angalia Gambia mara ya kwanza kuingia katika mashindano na wanatetemesha ardhi. Kwa hivyo nafikiri timu kubwa unacheza na timu ambayo hamuijui na wanawajua nyinyi.
Kwa hiyo unaona Senegal watavuka na the Flames Malawi usiku dhidi ya Morocco.
Watafuzu, watavuka. Morocco ina nafasi rahisi sana kuipiga Flames. Ukiangalia viwango na tunazungumzia timu mbili tofauti sana.
Lakini wewe umesema tu hakuna underdog. Tena unaanza kusema Morocco ina nafasi nyepesi.
Nazungumzia Morocco ambayo inajulikana kuwa timu kubwa. Lakini ubora wa Morocco ni kwamba wachezaji wengi wanacheza ligi za nyumbani. Wengi wa Morocco unakuta wako Raja Casablanca, wako Zamalek, wako Al Ahly, wako Esperance, wanajua Afrika kwa ujumla, wanajua.
Pale Misri, Morocco.
Sasa unajua Malawi ni timu ndogo. Malawi wachezaji wengi ni wa nyumbani, wachache wametoka nje. Kwa hiyo unakuta kwamba ule ujanja wao wanafahamu nyumbani pia wanaojua wale wa Morocco. Na Morocco ni timu ambayo ukiangalia tangu inavyocheza mpira wao, ule mfumo wao ni wa wanazuia zaidi ya kushambulia. Wanazuia vizuri, unaona mechi na Gabon ilikuwa mechi ngumu sana, wanazuia vizuri, lakini wakipata bao moja wanajua kulitunza. Kwa hiyo nafikiri kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana, lakini nimekusikia ukiangalia shetani, ukiangalia sasa kumepigwa mechi 4 za awamu ya 16 bora.
Na hizo mechi zote nne, kila mechi imekuwa na kadi nyekundu.
Kadi nyekundu.
Mechi ya kwanza Burkina Faso Gabon walikuwa na kadi nyekundu. Mechi ya pili iliyofuata Nigeria Tunisia, Nigeria ikawa na kadi nyekundu Iwobi. Ingawa ile Iwobi haikustahili kwa kadi nyekundu. Alafu tumeona jana pia katika mechi ambayo imechezwa tumekuwa na kadi nyekundu upande
Na hizi kadi nyingi unaona kama ya Iwobi na hata jana Komoro, mwamuzi yeye alikuwa ametoa manjano, lakini VAR.
manjano kisha hata nikiangalia ile nini ya Iwobi, mwamuzi alikuwa ametoa kadi ya manjano, lakini alipokwenda yule Maguette Ndiaye kutoka Senegal, alipokwenda kuangalia katika mtandao kule ile VAR, kisha akasema kwamba ni kadi nyekundu. Kwa hivyo wachezaji nafikiri kwamba kuna ile pressure unapokuwa uwanjani kujituma, mnakuwa chini ya shinikizo, lakini mechi zile nafikiri kwamba Senegal na Morocco huona wanafuzu.
Habari ndio hiyo, burudani ya AFCON tunakuchorea kwa utamu wote. Endelea kufuatilia na saa 4 Radio Maisha.
Tunakutangazia ni mechi kati ya Flames wa Malawi na mechi na dhidi ya Morocco, lakini kumbuka Kenya Malawi ni wenzetu. Hao wanaongea Kiswahili kama sisi, hata kama ni cha kuomba ni majirani. Kwa hiyo nafikiri kwamba tujitokeze mapema kwenye Radio Maisha. Radio Maisha itakuwa katika matangazo ya moja kwa moja, na kama wewe ni mbashiri jamani, kama wewe ni mwekezaji, kumradhi, ipe Morocco kisha utulie.
Kisha utulie. Kwa hiyo habari ndio hiyo, tukutane baadaye wakati wa matangazo. Nitamwacha rafiki yangu ndugu Steven Mkangai aendelee kunywa chai, na hapa kuna maboflo, kuna mikate, soda, njugu, mapapai.
Kuna vinywaji hapa by the way. Kuna kabla ukate, kuna kinywaji nafikiri
Yaani hili ni jiko. Kwa hiyo tukutane kwenye matangazo, lakini vyakula sisi tunaendelea na msosi. Karibia ni vijana.
hii nafikiri kwamba si yako hii kabla ya mechi.
Tulia Kinjo.
Kabla ya mechi hii ni hapa nafikiri upande wangu nao.
Kwani hao ni wadhamini wa mechi? Unakunywa Monster. Are you a monster?
Kiufupi unasema hii ni cupboard, hii ni kabati.
Sasa ni kutuonyesha tu.
Nimenunua. Nikuonyesha, lakini saa 4 unabugia moja kesho watangaza mpira.
Inaongeza nini hiyo Mkangai?
Usiingie kauleni.
Kwa hiyo
Chapa.
Inaongeza nini?
baadaye.
Si UDA. Si.